Hello mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, habari za muda huu, habari za wakati. Bana, matumaini yangu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Bana, leo ni siku nyingine tena tumekuja kumuona dada yetu ambaye alimpoteza kijana wetu. Tumekuja kumpa pole, na pia hatukuwa sisi tu kama Sadi TV, bali tulikuwa na kundi nzima ya wanasanaa. Nafikiri ni wakati wetu sasa wa kuongea na dada yetu mawili matatu. Dada, habari?
Nzuri.
Pole.
Asante.
Ya. Pole sana kwanza kwa msiba ambao ulikupata wa kupoteza kijana wetu.
Asante, nimeshapoa.
Asante. Ya, labda nikuulize kitu. Ni kipi ambacho umejisikia au umejisikiaje baada ya wanasanaa wote kujikusanya na kuja kukuona?
Kwanza ni jambo la heri, ni jambo la furaha sana. Afu nimefurahi, nimefarijika na nimejisikia ni mimi ni mwanasanaa kamili. Maana sikutarajia kama na upendo kiasi hichi. Nikafikiria tu ni wale wakikutana yenyewe vitu vya raha tu. Ilikuwa sema raha, watu wanakuwa vizuri, lakini hata kwenye shida pia wapo. Nimefurahi kusikia hilo.
Ya.
Nimefurahi sana kuwaona.
Ya, labda tukuulize kitu, ni kipi ambacho umejifunza zaidi sana kupitia wanasanaa ambao walijitoa kuja kukuona, ijapokuwa tu walikuwa na kitu kichache, lakini wamekuja kukuona, wameacha kazi zao, muda wao wameuacha na kuja kukutembelea wewe. Ni kitu gani umejifunza kwao?
Kwanza na sanaa nitaweza sema asanteni sana. Nitaweza sema asanteni kwa yote. Nimejifunza vingi. Mtu waga anaishi kwa upendo. Mtu ukiishi kwa unyonge, kwa nani, wewe ndio kununea watu, wewe ndio kujiona kwenye watu, sio jambo nzuri. Mtu waga na heshimu mkubwa mdogo, wote wanaheshimu. Alafu tena uwe na ile nani kwa watu, usiwe mtu wa kununa nuna kwa watu. Hapana, sio jambo nzuri. Kama amefikia kuja kuniangalia hivyo, kwa maana jinsi nilivyo, huwaga nipo nani sana na watu, nipo konki sana na watu. Huwaga sinaga kinyongo na mtu.
Ya, labda nikuulize swali. Kuna swali ambalo labda linaweza likajitokeza wakasema labda huyo ni msanii anafanya nini, ni mwimbaji, ni mwigizaji au vipi?
Mimi ni msanii. Naimba kwa sogezi.
Una?
Naimba kwa sogezi, mimi ni msanii.
Okay. Ya. Na labda utawaambia nini wanasanaa ambao wanakutizama muda huu, ambao walikuwepo hapa kuja kukuona na ambao hawakushiriki? Una neno gani la kuwaambia?
Neno la kuambia upendo wao uzidi. Wazidi kuwa na upendo kiasi hichi. Kwa maana upendo ndo maendelezo. Wakizidi hivi sana itazidi kuwa kubwa na itazidi kuendelea. Yaani tuzaambia tu asanteni sana tena, tena sana. Yaani nimeshukuru. Yaani mimi nilichofurahi tu kwa maana nimewaona. Kuleta kitu au kutokuleta kitu hainani hivyo, ila cha muhimu ni kuwaona wamekuja kushirikiana na mimi pamoja. Ni jambo nzuri. Ni jambo la furaha.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, bwana, kama nilivyokuambia tulikuwa kwa dada yetu Charlize ambaye alipoteza kijana wetu, na pia wasanii walikuwepo wengi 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 kwa ajili ya kuja kumuona, au tuseme wanasanaa. Maana wengi ukiwaambia msanii anajua ni yule anayefanya gospel au maigizo na vitu vingine kadhalika, lakini walioshiriki hapa ni wanasanaa wote hapa nyumbani, zikiwemo TV mbalimbali na zenyewe zimeshiriki hapa kuja kumuona dada yetu, na dada yetu ametoa shukrani zake za dhati sana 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 kwa wanasanaa wote ambao wameshiriki na wale ambao hawakupata nafasi lakini walikuwa na moyo wa kushiriki. Amesema asante, na amesema jambo hili bwana kwa wanasanaa lisiishie kwake bali lidumu milele na milele, muda wote wa sanaa hapa nyumbani. Ulikuwa nami si mwingine ni Beatrice, wengi wanapenda kumuita Super Woman. Nyuma ya kamera yuko mwamba ambaye anaitwa Seldo HD, na pia bwana kipindi hichi tumeshirikiana na mwamba ambaye anaitwa Charles. Bye.